Mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha amefanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa madarasa katika shule mbalimbali za msingi wilayani humo, ambapo amewataka walimu wakuu wa shule wanaosimamia miradi hiyo kuhakikisha inakamilika kwa wakati. Mara baada ya ziara hiyo, mkuu huyo wa wilaya alipata nafasi ya kufanya mkutano wa hadhara na kusikiliza kero za wananchi waliokuwa wakilalamikia kutomwona afisa kilimo kwa wakati na kudai kuwa upatikanaji hafifu wa maji safi pamoja na umeme, huku kubwa zaidi lililoibuka katika mkutano huo ni swala la watumishi wa umma kudai kuwa huingiliwa ndani ya nyumba zao nyakati za usiku na kufanyiwa vitendo visivyo vya kawaida. Ndipo mkuu wa wilaya hiyo Paul Chacha akaamua kulikabidhi swala hilo kwa wazee wa kijiji ili waweze kuhakikisha vitendo hivyo vinakoma kwa watumishi hao. Huyu hapa mkuu wa wilaya ya Misungwi Paul Chacha wakati wa mkutano.
Mambo yanayoyasumbua ni changamoto hizo ndogo ndogo, kama msimu huu wa kilimo wanahitaji kupata pembejeo, kwa maana wanahitaji kupata mbegu, wanahitaji kupata mbolea, lakini kuwe na uhakika wa dawa za kumwagilia, kunyunyizia wadudu, ambazo sisi kama serikali ndio jukumu letu. Tunawahakikishia kwamba hayo mambo yote yatakuwa covered. Lakini yupo afisa kilimo, afisa mifugo, wote wanakuwa located katika maeneo haya ili waweze kusaidia vitu hivyo, kwamba unavyoonekana kwa mfano kwenye mkutano hapo inaonekana kama mtaalamu wa kilimo au afisa kilimo alikuwa haonekani. Sasa ni changamoto ndogo tu za kibinadamu, inawezekana kweli alikuwa haonekani au bado kwa sababu ya ugeni hawajamzoea. Hilo ni jambo ambalo tumelitatua na wao unaona ambavyo wamekuwa na furaha. Watumishi wengi ambao wanakuwa located maeneo ya huku wanatoa malalamiko hayo kwamba wanaingiliwa usiku wakiwa hawaelewi. Sasa wengi wanakimbia maeneo haya. Kwa hiyo tumeweka mkutano kama huo tuwaambie wazee wawakanye vijana, kama ni vijana au kuna watu wenye tabia hiyo, basi wawaache watumishi wafanye shughuli za serikali ambazo wamekuja kuzifanya katika maeneo haya. Hiyo jambo la kuwaingilia aidha ni kwa mazingira whatever, nafikiri litaisha tu kwa kufanya mazungumzo na wazee kama ambavyo tumewapa jukumu hilo na wao wamelipokea na watakaa kuzungumzia jambo hilo namna gani ya kulikomesha wao wenyewe. Ndio maana kwa sababu hayo ni mambo ya kijamii sana ambayo huwezi kujua yanatokea wapi. Ndio maana tumewakabidhi wazee wa maeneo haya ili waweze kupambana nayo. Sasa pale watakapohitaji msaada wa serikali, wazee hawa watatuambia nini tufanye. Ni kweli changamoto hiyo ipo ya umeme ipo, lakini kama unavyoona tayari nguzo zimeshapita na nyaya zimeshatandikwa. Ni changamoto ambayo inaenda kuisha muda sio mrefu. Lakini changamoto nyingine ya maji, maji hapa yanategemewa kutoka kule Ihelele ambayo mkandarasi tayari yupo site. Na kama alivyojibu manager wa RUWASA hapo, mpaka mwezi wa 12 tunaamini maji katika vijiji hivi vyote vinne yatakuwa yamefika. Maoni kiukweli kazi hiyo zote zimeenda vizuri, na lazima nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hela nyingi ambazo amezileta na katika mradi huu wa Boost madarasa kiukweli yameenda kwa kasi na kasi inaridhisha, na hakuna changamoto ambayo ndogo sana ambazo za kibinadamu ambazo tumejaribu kuzitatua, lakini tunaamini yote kwa mujibu na tarehe iliyopangwa yatakuwa yamekamilika.
Mimi naitwa Samson Selemi. Mimi ni mkaaji wa kitongoji cha Nyabusankwa, kitongoji A. Tatizo tunaoona humu kwamba tuna wajizi wingi sana, wanapakua milango na kuiba baskeli. Tunaoona humu kuna matatizo haya, wanabomoa milango na kuchukua chombo pili yake na kutoa nani na kuingilia kutoa hela. Hiyo tatizo hiyo tunaanza kuliona, tuna miezi miwili bado sasa kukaa. Sasa tunataka tukae tuyazungumze mambo hayo, tuchunguze.